Hello guys, good morning. How are you? Habari zenu? Vipi hali? Natumaini mmeamka salama, nami pia namshukuru Mungu. Nimeamka salama kabisa. Mungu yu mwema. Namshukuru Mungu kwa uzima, kwa kazi, kwa kila kitu. Nawapa pole ndugu zangu wote ambao mnapitia changamoto. Mwenyezi Mungu awape nguvu na kuwapigania. Changamoto ni za kawaida ndugu zangu. Okay? Jua unalolipitia, Mungu hawezi kukupa jaribu likakuua. Atakupa kile ambacho unaweza kukibeba tu. Kwa hiyo muamini Mungu. Na Mungu anakuandalia kitu kikubwa kizuri sana. Kwa hiyo basi ukiwa mwaminifu kwa hili, basi linalokuja itakuwa rahisi kwako na Mungu atakuamini kwa linalokuja pia. Naamini mtu akiwa anapitia magumu hata umueleze story gani anaweza asikuelewe. Anahisi kama huyu, what are you talking about? Okay. Usilalamike, usisikitike. Muamini Mungu kwa kila jambo. Kuna ndugu zangu wanapitia changamoto, Mungu awape nguvu. Mungu awapiganie na kuwatetea. Sema asante Mungu kwa hili. Mwambie Mungu usiniondolee tatizo bali utembee katika tatizo langu. Yaani ukisema Mungu niondolee hili tatizo, litakuja tena jingine. Cha muhimu tunavyopitia matatizo, Mungu atupe nguvu kupita salama bila kulalamika, bila kulaumu, bila kukufuru. Kuna mdogo wangu mmoja nimempa hiyo dondoo hiyo. Kwa hiyo naamua pia nishare kwa wengine pia. Okay? Mwalike Mungu kwenye tatizo lako, usitembee peke yako. Usipomwalika basi lazima tatizo lako utaliona kuwa gumu sana. Mnisamee kwa kelele. Mwalike Mungu atembee, atangulie mbele, akupe nguvu katika kila jaribu, kwa sababu wale wa Kristo tunaamini na imeandikwa dhiki hazita, yani dhiki ziko duniani. Okay, dhiki ziko duniani, lakini tujipe moyo, tutashinda. Kwa hiyo huwezi kumwambia Mungu akuondolee majaribu na changamoto. Mwombe Mungu akupe nguvu upite kwenye majaribu yako bila kulalamika. Kwa sababu tunapopita kwenye malalamiko siku nyingi, kwenye changamoto mara nyingi tunalalamika. Hata mimi pia. Lakini najifunza kutolalamika na kunung'unika na kumkufuru Mungu, kwa sababu yeye anajua zaidi. Kila gumu analokupitisha yeye anajua na kuandaa kwa lipi. Kwa hiyo vumilia. Yaani usimkufuru Mungu kaongea vibaya. Vumilia, shida zitakuwepo tu. Hata wale wenye pesa kuna shida wanazipitia. Hakuna mtu ambaye hapitii shida. Lakini kila mtu kwa kile anachokipitia kinakuwaga ni kigumu. Kwa hiyo cha muhimu ni hicho. Usilalamike, usisikitike. Oh, nilitaka nianze na hili neno la faraja kwanza, kwa sababu najua watu wanapitia shida. Shida, shida, shida. Shida sana, lakini Mungu ni mwaminifu sana kwetu. Yaani usione yule anayekutesa kwamba ndo yuko juu zaidi, sema hivi, wewe Mungu uko juu ya kila kitu. Na wewe Mungu ni mkubwa kuliko yale yote ambayo mimi ninapitia. Ninakuamini Mungu, hata hili nitapita salama. Guys, please. Haya basi, nilikuwa nataka niwapeni ni sijui ni tangazo au ni nini niseme. Taarifa yani. Kina Shagala wale wageni wale ambao mko hapa mmeingia, mnataka kutuma pesa zenu na mnakutana na mashoga mitandaoni, anakuambia tu tuma tu, unampa pesa madamu wako, madamu wako anaenda kutuma kuingiza kwenye benki ya huyo msichana au mkaka, halafu baadaye mwenzio anaingia mitini. Guys, Washagala, msiamini kila mtu. Kama wewe mgeni hujapata wakala mwaminifu wa kutuma pesa, halafu pesa ni nyingi, bora kama ingekuwa riali 10 au riali 20, Bora hivyo, lakini mtu huyo naye semulia riali 400. Okay, riali 400 zimeenda kwenye maji. Sijui kama amefanikiwa, maana mpaka mara ya mwisho naongea naye ilikuwa bado. Huyo aliyemtumia pesa anamletea tu story na ni yuko hapa hapa Omani. Ameripoti polisi, ameripoti bank, lakini sijui wameisha wapi. Kama angekuwa amefanikiwa angekuwa ameniambia, kwa sababu naona yuko kimya. Na ilifikia hatua mtu amekosa hata nguvu za kufanya kazi, anatamani kurudi nyumbani kwa kile kilichotokea. Na ni mgeni, ana miezi kama 6, riali 400. Wewe agenti, mi naamini hakuna jasho la mtu linalopotea. Unaweza ukajiona mjanja kwamba umeshinda, mwenzio ameumia, lakini yale maumivu utayajibu. Miezi 6 yuko hapa, miezi 4 yote imeenda kwenye maji. Halafu sasa cha ajabu, yule madam alimtumia huyo dada kwenye benki account. Halafu huyo msichana aliyopokea hiyo pesa kwenye benki account akaituma kwenye namba Tanzania milioni 2 na kitu. Sasa huyu msichana ambaye anadai pesa akamwambia hivi, nipe namba ya simu ambaye mtu amepokea Tanzania, maana anajifanya kwamba amekosea kutuma. Fine, kama umekosea kutuma, toa namba ili yule msichana kule familia anayo, familia waende kwenye labda M-Pesa au Tigo Pesa wakafuatilie. Alichokifanya sasa, amechukua namba ile huku mwanzoni ameiacha, huku mwishoni namba zile nne zote ameziziba, amezitia rangi, yani hazionekani. Jamani, tuweni na moyo wa huruma, tuweni na moyo wa huruma, maajenti wenye roho chafu kama hizi. Hii roho si nzuri ndugu yangu, itakuangamiza. Usifikiri umefanikiwa. Kuna huyo mdada na kuna kaka mmoja hivi, nisamee kwa jasho. Kuna kaka mmoja pia naye niliona kwenye group la wanadiaspora, wakatahadharishwa watu kwamba msimtumie huyu mtu, kesi zimefika mpaka polisi. Siku moja nakumbuka alinicheck inbox huyo kaka, kwa sababu aliwahi kunileteaga mzigo wangu Biblia. Kuna dada alikuja kufanya kazi huku, alimkabidhi Biblia yangu ikaja. Nikamwambia kaka, kwa niliyoyasikia, kama ni kweli umefanya, ndugu yangu, jasho la mtu halipotei. Jitahidi, hata kama labda mtu mwingine alipokea pesa ameitumia vibaya ama ameiba, wewe fanya uwezavyo, rudisha pesa ya mtu, kwa sababu aliyokupa ni wewe. Rudisha pesa ya mtu, jasho la mtu halipotei. Utakuja kuangamia vibaya. Watu wanaumia, wanafanya kazi kwa mateso makali sana. Wewe unakuwa na ujasiri gani wa kula pesa ya mtu kirahisi hivyo? Hata kama mtu alikuwa hajui, umechukulia ujinga wake ndio ukaamua kumkomesha. Mungu atakukomesha na wewe, ipo siku yako. Hautakufa bila na wewe kukomeshwa, utakomeshwa. Okay? Kwa hiyo tahadhari jamani, wakina Shagala. Msiwaamini kila mashoga. Kwa nini kwanza mnakuwa na mashoga? Acheni kuwa na mashoga ambao ni sio mashoga, ni wezi, yani wezi. Msiwaamini watu. Kama unaona pesa ni nyingi na huna agent, nenda benki, kubali ukatwe pesa nyingi, lakini pesa yako ifike salama. Ushauri wangu wa mwisho huo. Na hakikisha kama unamtumia agent, basi ujue anakaa wapi, ana ofisi inatambulika. Maana kuna wengine utajua anapokaa, lakini siku ya siku akahama, utampata wapi? Mimi nilijaribu hadi kumsaidia huyu dada kupitia mama moja anafanya kazi benki. Nikamwambia mama, kuna mwenzangu ametapeliwa pesa. Akaniambia, nikamwambia mama, kwani haiwezekani yule mtu aliyoingiziwa pesa kwenye benki account, Kama atakuwa anaingiza pesa tena account yake waiblock, ili atakavyo block akihoji wamwambie nini kilichotokea. Akasema waruhusiwi kufanya hivyo. Sasa mtu kama huyu jamani, wanamsaidia vipi? Na polisi, madamu wake alikuwa anasema subiri polisi, simu ya polisi. Mpaka nakuja naongea naye mimi, maana mwezi ulishapita. Huu mwezi unaenda wa pili. Mungu amsaidie tu, maana najua maumivu yake alionayo. Kwa hiyo ndugu zangu, ushauri wangu ni huo. Mtanisamehe kama mtakuwa mjasikia vizuri, nitarudia tena, ila kwa sababu niko barabarani na nilikosa muda weekend kuipost hii video. Imerekodiwa today.
Na inapostiwa today. It is raw, ni mbichi kabisa, haijaeditiwa. Kwa hiyo ukiona vitu havikufurahishi, mnisamee. Navuja jasho, niko natembea naelekea kwenye kutafuta ugali. Jamani, wale wanaodhulumu hawawezi kuwa juu ya Mungu. Jua jicho la Mungu linakutazama, na usione kwamba Mungu amekupendelea kwamba umechukua hiyo pesa hamna kitu kilichokupata. Mungu anakupa nafasi ya kutubu na ya kurekebisha yale yote ambayo umewafanyia watu ambao umewaumiza. Usijione mjanja, mimi nakwambia. Mungu ni mwema kwa sababu Mungu anatupenda wote, wabaya na wema. Usione kwamba kwa ubaya wako hujapata kitu chochote kwa na nimeshaokoka na hili. No. Usiporekebisha, Mungu atatumia mtu mwingine mbaya akakuadhibu vizuri sana. Subiri inakuja. Kama unasubiri Mungu akuadhibu, basi utaumia. Bora uende mapema uombe Mungu msamaha na urudishe pesa ya mtu. Sio kwamba urudishe, unaomba tu msamaha usirudishe pesa ya mtu. No. Sawa sawa na wale wengine walokole wakiwa wanadaiwa madeni wanaenda kuomba maombi ya kufutiwa madeni. No. Rudisha pesa ya mtu. Kama una uwezo mwambie mimi nitakulipa kidogo kidogo. Mungu ni mwaminifu, atakupa nafasi ya kupata hizo pesa na utarudisha. Jamani, hilo gari linakusanya zibale. Niko mtaani. Asante kwa kunisikiliza na kuniangalia. Nawatakieni wote kila laheri. Mungu awapiganie na kuwatetea. Okay. Kazi njema ndugu zangu, muwe na siku njema. Na yoyote ambaye anapitia changamoto, mkono wa Mungu uwe juu yako. Hakuna mtu anayeweza kukutibu maumivu yako bali ni Mungu aliyekuumba. Hata mzazi wako hawezi kutibu matatizo yako. Ni Mungu tu. Na tusingekuwa hapa tulipo kama si Mungu. Mshukuru Mungu. Hata pamoja unapitia mateso kwenye kazi, lakini amekupa afya njema. Je, upo kwenye kazi unaumwa? Maana sometimes tufikiriege kwamba mbona mimi ni mzima lakini napambana na changamoto. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Kuna mwingine anakuwa hana hamu ya kula chakula anacho. Mshukuru Mungu. Je, yule hana chakula? Mshukuru Mungu amekupa uwezo wa kufanya kazi. Hata kama unapitia changamoto, unajua jinsi gani ya kuzivumilia. Okay guys, niishie hapo. Tuonane tena wakati ujao. Bye. Asante kwa kuangalia na ku like na kusubscribe na comment. Usisahau kushare hii video kwa kina Shagala wengi sana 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 sana, itawasaidia. Okay, bye guys.